Fedha. Ndio maana nasema ninyi wanachama, na ndio narudia tena, nyinyi wanachama ndio wenye klabu ya Yanga. Leo tuko hapa Kariakoo hapa. Hili ni najua pengine inaweza kuwa mmepanga au ni ya kwenu, lakini kama ni ya kwenu, hii ni mali ya Yanga, sio ya kwenu. Unaelewa mwenyekiti? Hii ni mali ya Yanga. Sisi tukirekodi mali zetu kule, na hii tunatakiwa tuijumlishe. Na nyinyi hapa mkijumlisha mali zenu, mnatakiwa mjumlishe na ile, kwa sababu ndio ya kwenu ya Yanga. Msifikiri kwamba hapa ni pa kwenu nyinyi na kule ni pa kwetu sisi. Kule ni kwa Kariakoo, na Kariakoo hii ni ya Yanga. Ndio. Umeelewa sisi ndugu zangu? Kwa hiyo muwe na uchungu nayo. Usione kitu kinakwama wewe ukalizika nacho. Huyu anasema vibaya hivi, wewe unaridhia. Naye mpe elimu. Kuelimisha hao wapenzi ambao sio wanachama, wawe wanachama. Atakapoingia akituletea shilingi 12,000 yake, itasaidia kusukuma gurudumu la Yanga mbele. Lakini vinginevyo itakuwa shida. Nyinyi mnataka matokeo mazuri, mnataka kitu kizuri. Hivi utapata kitu kizuri bila kukihudumia? Au kuna kitu gani kizuri kinajitembeza barabarani? Si lazima ukihudumie. Sasa tuombe wanachama wawe wengi walipe ada zao kwenye benki. Hela ziko salama, hakuna ujanja, hakuna wizi, hakuna kitu chochote. Na siku hizi pia serikali inaingilia kati masuala ya uongozi. Na angalia wenzetu wa viongozi wa Simba wako wapi sasa hivi? Sasa lile unataka sisi tulifuate? Hapana, sisi kila kitu kinakwenda kwa mujibu wa taratibu. Hamna kushoto, hamna kulia. Mambo yote yanakwenda kwa mujibu wa taratibu. Hela yote ikiingia inaingizwa kwenye akaunti za benki, hela ikitoka inakwenda huku. Juzi tumemuuza Ngasa, nani sorry, Suva. Lakini tumewapa benki account walipe wao. Wanaingiza hela inaingia kwenye benki account, tutailipia kodi za serikali, kitakachobaki tutakigawa kwenye club. Hatuwezi kuja zile zikaingia kwenye mfuko wa kwangu mimi, Mkwasa, baadaye nikamhamisha kwenda kwa Dismasi, naye akata 10% yake, akampelekea si Justina, akampelekea nani, hiyo haipo. Kwa hiyo hela zenu wanachama, sisi tuhakikisheni kwamba ziko salama. Sisi tumeridhika tulichokuwa nacho. Kama tulikuwa na hela zamani, tuwezi kuwa na hela tukiwa Yanga. Yanga inatakiwa kusaidiwa. Na watu wa kuwasaidia Yanga ni ninyi wanachama. Sasa msikae kimya tu mkasema mnatuachia sisi kule. Huu mzigo sisi hatuwezi peke yetu, lazima tushirikiane. Na hivi majuzi kama mlisikia tumekaa na wachezaji wa zamani, kina Saleh Hija, kapewa yuko mjumbe kamati ya utendaji ya hiyo sekretari, na hata kwenye mkutano kuja, lakini ule muunganisho wa Zanzibar na bara ndio vitu kama hivyo. Leo tuna mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka Zanzibar. Kwenye kamati ya wachezaji wa zamani kuna Saleh Hija yuko pale. Kwa hiyo tunajenga ule muungano wetu, muunganisho wetu, kwa sababu tunajua mchango wa Zanzibar kwenye Yanga ni mkubwa sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mshikamano wa pamoja, tujenge pamoja ili tuwe na kitu kimoja. Hakuna faida mnajenga nyumba moja, unagombea wewe, unagombea fito, wewe unagombea matofali, na mwezi mtakufa.
Mwenendo wa timu mzuri. Yanga tuko imara, tuko vizuri, tumetengeneza kikosi kizuri, tuko tayari kimapambano katika ligi, hatuna wasiwasi. Sisi kama tawi tumejipanga kuwa bega kwa bega pamoja na wachezaji wetu na uongozi wetu na timu yetu, na tuko katika maandalizi mazuri ya tarehe 22 kucheza na mnyama. Usajili ni mzuri, kocha tunaye mzuri, tuna imani kubwa sana kama timu yetu itaendelea mbele na tutaendelea kutetea ubingwa wetu kama kawaida.
Umoja wa Mataifa, mabingwa Tanzania na